Kaoneka ajipange, kama anahitaji kupigana mimi ajipange.
Ah.
Wewe hujamsikia Harmonize anataka kupambana na Mwakinyo? Na mdogo wangu anaitwa Kani.
Kani.
Yeah. Ana sasa hivi anajishughulisha na masuala ya uvaaji na anauza nguo, anaitwa Kani Outfit.
Ah. Yeah, Kani Outfit. Yuko wapi huyo?
Ila jina la usanii ni Kani, na hata kuna baadhi ya ngoma kama tungekuwa na nafasi labda kidogo naweza nikakusikilizisha, ila ziko vizuri.
Eh. Eh.
Agala People mwenyewe msikilizisha nyimbo na anazifahamu.
Tutazisikia. Okay.
Sasa yule mdogo wangu
Eh.
alishanielekeza vitu kibao, nikamwambia dogo, mimi kukusupport naweza, ila siwezi kutia mkono kwa sababu naufahamu mimi muziki naufahamu, muziki unahitaji hela.
Eh. Eh. Eh, sana.
Huwezi ukafanya muziki bila hela.
Eh.
Lazima uwe na hela ufanye muziki.
Mm.
Yeah. Kwa dogo alishafanya ngoma mbili na ziko vizuri na zinafanya vizuri.
Okay.
Ila tu ni yale mambo kwamba mimi siwezi kufanya management, ila mimi natoa support.
Ah. Unampush yani asogee.
Kwamba yani kwa mfano ulipata mtoto ambaye nitakiwa umlee, si ndivyo?
Ah. Mm.
Umemlea, amekuwa, amesema sasa nitakiwa niingie kwenye athari za maisha, yani nitafute maisha yangu.
Mm. Yeah. Mm.
Wewe huwezi ukamkatalia eti kwa sababu nimekulea sio namna gani.
Ah, mwache apambane.
Mwache akapambane, huenda akaja akakutoa kwenye kitu fulani.
Yos pap.
Na ndio maana nilimwambia hata yule dogo nikamwambia kama unapata management, wewe fanya na kazi na hiyo management.
Mm. Super.
Ukifeli kitu niambie, blaza nimefeli.
Noma sana.
Njoo utafanya.
Okay. Anaishi wapi huyo?
Yuko Itumbi.
Ah, yuko Itumbi. Hatari sana.
Na nadhani kati ya siku mbili tatu hizi, maana leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, nadhani kama Ijumaa naweza nikaja naye.
Eh. Eh, leo ni Jumatatu. Okay. Yeah.
Nikaja naye tutafanya naye kitu hapo utamuona.
Itakuwa noma sana.
Ili na yeye wewe mwenyewe utamuona na utamsikia na utajua nini unafanya. Kwa hiyo ninachokifanya kwa Agala People sio kama mimi ni manager.
Eh. Eh. Eh.
Mimi namsupport Agala People kama mshikaji, yani mwanangu.
Kama mshikaji zile yani mwanangu sana. Yeah, okay. Mm.
Yani namsupport kwamba ili afike mbali, ili baadaye yeye sasa atakuja kufikiria kwenye kichwa chake kama atanikumbuka au atanikataa.
Eh. Atajua yeye sasa.
Atajua yeye, ila mimi sio meneja.
Eh.
Mimi natoa support.
Ah. Okay.
Kwa kama kuna meneja aendelee kumanage hiki kitu na akiendelee kukifanya, kwa sababu huu ndio muda wa kupata hela.
Eh. Eh. Live live. Super sana.
Kwa sababu tayari wameshafanya ngoma, wamefanya vitu vikubwa, tayari ngoma imetambaa mpaka YouTube, afu unataka kukata tamaa kweli?
Mm. Ah, haiwezekani. Ni kupambana.
Ni vitu vya kupambana. Unajua kwenye maisha inatakiwa tupambane.
Ah.
Na ndio maana waliweka darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba.
Ah.
Ukiishia la sita huwezi kwenda form 1.
Ah.
Inatakiwa ufike la saba ili kufanya vitu.
Hiyo haijatengeneza ka uchuki fulani kati ya wewe na Kabila?
Kabila.
Ile ulivyomsupport mshikaji.
Sijajua kama Kabila yeye amechukia, ila mimi nafahamu mimi kwanza Kabila na muheshimu sana.
Eh. Eh.
Ni blaza ambaye tunaheshimiana sana na hatujawahi kuvunjiana heshima.
Eh.
Hata yeye mwenyewe tukikutana mimi sijawahi mkosea heshima.
Eh, okay.
Ananifahamu vizuri.
Ah.
Ila sijajua kama yeye labda kupitia hili swala labda ameona kana namvunjia heshima, na nitamuomba msamaha na nitamuomba anisamehe.
Eh. Okay. Eh.
Afu nisije mwisho wa siku nikamletea matatizo bwana Agala People.
Yeah, of course.
Wakati mimi Agala People nimeanza kumfahamu toka kwenye Shebi Mike, sio kwenye Agala People.
Ah. Sio kwenye pesa. Kama unapenda pesa. La, la.
Kama unaipenda pesa ile.
Eh.
Tushafanya sisi, kuna kitu fulani tushakifanya polini, alikuja alinifuata site kwangu.
Eh.
Kuna kitu fulani tukifanya na mshikaji mmoja, afu leo alitamani aje hapa.
Ah.
Anaitwa Musa Kindo.
Ah, Msakindo.
Anamfahamu Shebi Mike, anamfahamu.
Eh.
Tulifanya kitu fulani ile, kuna clip fulani iko YouTube pale.
Eh.
Nimevaa groups kama Mandonga ile namna gani, namna gani tunapasha ile kwamba tukutane na Lila namna gani.
Eh. Ah, okay.
Nikafika mpaka siku mwisho wa siku pale nimefika, Lila analialia pale, oh usipande namna gani na nini.
Eh,
Nikamwambia si umesema tupashe, tutapiga hata raundi mbili namna gani.
eh.
Kwanza unajua kabla ya hapo yeye alikuwa anatuna.
Anasema oh, Chakubalo mimi sijui namkalisha namna gani, nikamwambia basi fresh.
Tuzichape sasa. Fulani, wewe unanikalisha.
Tuzichape hizo maana kwenye upande wa pili wewe mimi mwenyewe niko fresh. Yani bomba inaenda vizuri tu.
Kabisa.
Sasa akaja wewe bwana Lila. Mimi nimefika mpaka pale, nimetoka zangu bush, mimi kama kawaida, mimi sio mtu wa katikati hapa. Mimi nashinda bush. Toka zangu bush nimeingia katikati hapa, nimewakuta kuna baadhi ya mabigi niliwakuta pale. Kuna blaza fulani ndio ameita blaza maneno amekaa dukani kwa Ntembe pale. Kwenye kale kameza kale, yeye wanakaga kaga sana pale.
Yeah.
Wakaniambia, dogo umefika hapa, sisi tuko pamoja na wewe namna gani tunaingia. Nikaingia mpaka ndani nikakuta vyumbani kule namna gani. Kwenye uzinduzi wa hiyo ndo wao ndo wakorofi ile.
Wao ndo wakorofi.
Kuna clip moja iko YouTube pale. Unaona bwana? Kafika pale, baadaye tulipofika nikasema mimi fresh.
Fresh.
Mbona niko ambakati chembe kidevu. Lazima ukae. Maana mimi nachana zaidi ya wembe.
Ah, masiara. Tukutafutie na Kaoneke.
Kaoneka? Mbona kwanza hawezi kupigana na mimi. Ndio maana umesikia issue iko hivi.
Ah, wewe una masiara. Tutafute pambano.
Umesikia pambano na Kaoneka? Bwana mkalisha mimi.
Ah, masiara, unajua una masiara sana.
Hapo raundi ya pili atoboi. Atoboi. Unaona nilipofika pale akanielekeza bwana Ngapulira huyo sasa. Huyo tunamuita Lila huyo. Sasa wewe cha kufanya hapa inabidi uescape uende home. Sawa? Hii kwa sababu tulimtafutia mshikaji ajaze watu. Hapa sema watu usumoe mwenyewe umeona watu wa kutosha. Kwa hiyo basi tufanye hicho kitu. Wewe uende home namna gani, zima simu. Fresh. Mimi nikakubaliana nikaenda naye. Huku nyuma sikaanza kujitapa tena. Kazima simu kanikimbia, sio nini, namna gani?
Ujanja ujanja.
Wajua nilimind hicho kitu. Nitamani usiku ule niondoke afu kumbe muda umeenda, watu wanapiga show ya muziki, mimi natamani tukapige ngumi.
Ah ah.
Yule Abedi Zugo ndo anatangaza, anasema Chakubalo amekimbia, si nini, naicheck kwenye simu hii. Kuna kamfumo fulani tunakafanyaga kwenye simu tunaita kandege.
Una
Kama kuna brother fulani ameshaimba kandege ila anajua ajui kandege ni nini. Yeye anajua ukishaweka kale ka wanaita ya plane sijui kale ka kobe, wanajua ndo kandege. Ila kuna vinamba fulani tunavisevugi. Yaani unaweza ukanipigia na kuja SMS. Kwa hiyo unajua Wizo umenitafuta.
Ah. Ah, okay.
Shape, yani unajua zile tunazifanyaga kwa sababu ya watu wa mizinga.
Ah.
Kuna watu wanapigaga mizinga muda fulani afu unajikuta huko te.
Ah, zile.
Mtu anaamini mwili ni hela. Sasa na mwili mkubwa afu hela sina.
Okay. Ah.
Kwa nafanyaje na mchapa kadege?
Eh, bwana noma sana.
Inakuwa hatari mzee.
Eh, bwana mpaka hapo tutakuwa tuna mengi. Ngoja turudi sasa hapa. Bwana sisi tunakutafutia pambano.
Yeah.
Tunakutafutia pambano.
Na nani?
Na wewe mshikaji Kaoneka.
Kaoneka.
Tunakutafutia. Usikimbie.
Yuko tayari.
Yuko tayari, wewe usikimbie. Wewe usikimbie. Unashangaa tumeshaandaa pambano Itumbi. Ah, hizo hatutaki. Wewe kama bwana unaziweza kuzichapa fresh. Sisi tutaandaa pambano uingie nayo kati.
Issue iko hivi. Nikienda Itumbi na maana niko kambini. Na maana weka kambi Itumbi.
Okay.
Kaoneka ajipange kama anahitaji kupigana mimi ajipange.
Ah.
Wewe hujamsikia Harmonize anataka kupambana na Mwakinyo?
Nyinyi mnajivunia mili, mili sio mikong'oto. Mili, mwili hii sio kwamba ndio hivi sana.
Alafu hii issue unazungumzia, unajua kuna watu wanasemaga kuna misuli, si misuli ya imani namna gani na nini. Mimi sina msuli wa imani na wala sijisifii, ila nazungumzia kwamba kwenye ile issue ambayo kwamba itakiwa tupige mkono, isingekuwa yeye yule mtoto Lila kunikimbia. Mbona alikuwa ameisha. Mbona kawaida sana.
Bwana noma sana. Waambie watu ambao kitu ambacho hawakifahamu kabisa kuhusu wewe, kitu ambacho wao hawakifahamu kuhusu wewe.
Yaani kitu ambacho watu wakifahamu, mimi ni mtu mwenye upendo sana. Mimi yani niseme Bwana Wizo, mimi napenda sana, yani mimi nawapenda vijana wenzangu wale, nawapenda sana.
Okay.
Na kama kuna mishe za kazi tupeane, ila sio mishe za kusemana vijiweni na nini. Kama wao wana mishe za kazi walete tufanye kazi.
Okay.
Ila sio mishe za kusema tunakaa mtaani tuna simuone anatuna yule. Sijui anabebwa, sijui nini. Unajua unabebwa kutokana na kitu fulani.
Okay.
Ukiona ubebu ujue ubebeki, mbeleko yako imepigwa maji ya betri.
Ah. Haiwezi kubeba chochote.
Sasa itakubebeje wewe mzito?
Ah.
E bana, Simba mjapewa hela ya kwenda nje, nyinyi mmesahaulika kabisa. Yanga wamepewa fungu kwa sababu ya ubora wao wa kazi. Nyinyi mmefungwa, kitu cha kwanza mmefungwa, mmefungwa kabisa. Yanga wametoa draw, wamepewa na hela. Wewe kwako umejisikiaje kama shabiki?
Alafu mimi nimekipenda hicho kitu. Unajua kwenye maisha tunahitaji upate changamoto. Sasa ukipenda kupewa muda wote utalegea.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa nimependa hiki kitu walichokifanya kwamba Simba haijapewa hela ya kwenda wapi? Misri, ila Yanga wamepewa hela ya kwenda South Africa.
South. Yeah.
Nzuri sana. Ina maana Simba inatakiwa akapambane ili alete heshima na yeye apendwe. Unajua baba bora anahitaji mtoto mtafutaji.
Okay.
Sio mtoto anayekuja kulia na ni afu bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Mimi na wewe tunaweza tukawa tumekaa hapa afu akaja mshikaji akakupa wewe milioni 2. Alafu mimi akanipa 20,000. Alafu mimi nikaanza kulalamika, mbona Wizzo umempa milioni 2? Hivi nitakuwa na akili timamu? Kwa hii ni bahati. Kwenye maisha kuna utafutaji.
Yeah.
Wizzo. Kuna watu wanapambana, anatamani aje akae Ambwene hapa. Lakini anashindwa, lakini wewe Wizzo huko Ambwene hapa. Huoni kama ni hatari mzee? Mimi na cha mwisho kabisa naomba niwaambie nawapenda sana Watanzania wote. Na naomba tuwe tunasapotiana. Tusipende kuongea vitu ambavyo vipo. Alafu ukipata nafasi ya kumsaidia mtu, wewe msaidie, usipende kusikiza watu. Wewe umeamua kumsaidia mtu, msaidie mtu. Sasa unamsaidia mtu alafu unasikiliza watu, alafu watu ambao unawasikiliza wewe umewazidi.
Okay.
Unajua kuna kitu kimoja, kuna matajiri ambacho hawafikiriaga. Wewe ushakuwa tajiri. Alafu unakuja kuchukua ushauri kwa mtu ambaye hana hela. Yaani akija kwako anakuomba hela ya pombe, hela ya kula. Yaani mtu tu hela ya kula yenyewe hawezi kuishika. Alafu unataka akupe ushauri, atakupa ushauri gani? Si ataanza kushauri unaotafuta hela ya kula.
Yeah.
Wakati hela ya kula unayo. Kwa ndio tutafute watu wenye ushauri mzuri. Yaani unaangalia ushauri wa mtu kwamba huyu bwana amekuja hivi nimsaidie hivi nimsaidie hivi, sio eti mtu anakuja eti ya. Yaani kwa mfano wewe Wizzo hapo sasa hivi mtu anamwambia bosi wako kwamba mbona Wizzo anatangaza vibaya, mimi nikifika pale nitatangaza vizuri namna gani? Wakati sisi tunaona wewe unafanya kitu kizuri.
Yeah, okay.
Na ni mtu ambaye unapiga kazi. Tusapotiane vijana.
Yeah, hatari sana.
Tusapotiane. Mungu atasaidia. Na kila kitu kinawezekana.
Chakubaro. Yeah. Thank you so much Chakubaro Master all the way kutoka hapa town katikati kabisa Ambwene Cargo, Dar es Salaam Tanzania. Kwa mizigo yako ambayo iko bandarini kule, basi tumia Ambwene Cargo mpaka sehemu ambayo unahitaji wewe. We sign out. Nyuma kamera mwanangu kabisa anaitwa Eli Mnyama.